Hivi si gisi mimi unaniona hapa, sina baba sina mama, hivi nishaika masomo maana naanza tu tafutia tu wengine wenyewe waliozani atia. Naomba tu Mungu ambariki kule aweze wasaidia, awaongezee tena ingine maisha tena, kesho bapate tena wakupatia tena wale watoto yatima. Naishi maisha tu ya kilimo vile, nikishapata kunibeba vile mimi naenda watafutia nahangaikaga tu vile juu nipate ile chakula kuwapatia wale watoto.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, karibu na amjambo wapenzi watazamaji wa KTV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Ite Hamida Kabangi ambaye siku ya leo nakujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitwayo Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua ni wangapi ambao wako nyuma yetu na ni matatizo mangapi ambao wanapitia. Kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, tofauti na vile unavyozoea, leo nipo maeneo ya Sange ni Avenue Rutanga, ambao nimekuja kukutana na dada huyu ambaye unamuona hapa. Tujue mawili matatu kuhusiana na yeye kisi hali hivyo. Haujambo?
Jambo sana.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Kiza Francine.
Kiza Francine, tuambie kwanza hapa ambapo ulipo ni wapi?
Hapa ni Rutanga, ni nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Unaishi na nani hapa?
Mimi naishi peke yangu na wadogo wangu wanne.
Na wadogo zako wanne?
Ndiyo.
Familia, mama, baba wako wapi?
Familia ya baba, mama washafariki.
Wamefariki?
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
Mie hivi kwa hii mwaka naeneza 21.
21.
Ndiyo.
Na unalea wadogo zako wanne?
Ndiyo.
Wakiwa na umri gani hasa?
Mmoja iko na umri 13, mwingine iko na umri 11, mwingine ni 9, mwingine ni 6.
Na unaweza kutuambia mama yako aiza wazazi wako wamefariki mwaka gani?
Mmoja alifariki, baba alifariki baada ya mimi sijazaliwa. Mama alifariki akaniacha msomo la 3e, yani première test. Ndo akaniacha tena hao wadogo wengine wenye walikuwa washazaliwa na mwingine baba.
Pole sana. Kwanza tuambie unaishije nao, unawalea aje wewe kama mtoto mdogo alafu unalea wenzako wadogo, mnaishi aje?
Mimi naishi kumaliza sana mateso kwa wale wadogo zangu, jua kumali ni mateso sana. Kama sijaenda kushamba, sijapata ule kunibeba kushamba, wadogo wangu hawajakula. Ndio vile.
Na hiyo shamba ambao unaenda yako, je, ni shamba zenu au ni shamba ya mtu baki tu unaenda?
Ni shamba tu ya mtu baki, kama ananibeba nisikia ile huruma, nikia nipata kama ni ile 3000 2000, mimi naemelea wale watoto wanakula na ile siku napita vile.
Unasoma?
Hapana.
Kwa nini?
Juu hakuna hata mwenye atanisomesha, nikaona tu niache masomo juu nilee bali wadogo zangu.
Au unaweza au labda umeshaolewa?
Hapana, mimi sijaolewa.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, jamani, jaribu ziko nyingi sana katika maisha. Na kama wewe unakuwa unadai mimi ninajaribu, hujawahi kuona jaribu, ndio maana unadai eti unajaribu. Hebu angalia binti wa watu jamani, miaka 21 ndio anaeneza. Analea watoto wanne nyuma yake, hana baba, hana mama, hana chochote. Kama unavyoona hapa tuko nyumbani kwao ambapo anaishi yeye peke yake na wadogo zake. Tujiulize mimi na wewe mpenzi mtazamaji, ataishije? Anaishi aje? Hii siku zote ambazo alikuwa anaishi aje mpaka hapa ambapo amefikia na kuwalea watoto wadogo zake katika hizo umri ambao wameshafikia sasa hivi. Kwanza utuambie wadogo zako wanasoma?
Ndio wanasoma primaire, juu hakuna hata masomo yenyewe watalipa, ndio maana wako naendelea na masomo. Lakini wakishafika tu secondaire hakuna tena wa kuwalipia na wanakaa masomo.
Wanasoma masomo ya leta.
Ndio.
Na kuhusiana vitu vya shule wanakuwa wanavipata?
Kama ni ile msaada tu vile mwana wasikilia huruma, kama ni jirani awazia hata makae, na ndio vile kisi wanasoma.
Tujiulize mimi na wewe ambao tuna pesa zetu kisha ambazo tunazitumia pasipo kujali kwetu Afrika kuna wangapi ambao wanateseka.
Kweli ulipoenda haukuenda juu ya mtu baki, umeenda kwa ajili ya familia yako, wazazi wako, watoto wako. Lakini usisahau kuwa nyumbani ambapo ulipotoka kuna baadhi ambao wanateseka kuzidi hata familia yako. Huenda labda hata familia yako haiteseki kuliko watu wengine jinsi wanavyoteseka. Lakini unaikaa tu unatumia pesa zako jinsi unavyotaka. Basi mpenzi mtazamaji, mimi ni kuombe kama binti ambaye nimezaliwa na wazazi, nimezaliwa na mama pia na baba, na ninajua matatizo ambayo yatima anayoyapitia. Jamani, jamani, kuwa hata na moyo wa kusema kuwa nina hata 50 basi, eh? Hata 50 kama unaweza ukachangia kwa hii familia ili endelee kulea watoto wao. Hebu mtazame gisi alivyo. Hivi jiulize katika hii hali ambayo iko amo, alafu tunalalamika eti mabinti wa Afrika wanabeba mimba sana, mabinti wa Afrika wanaolewa sana. Sio kwa sababu eti wanapenda baadhi yao, kuna wengine wanateseka sana sana. Ukija kujikuta binti ameshafikia katika hali hii ambayo iko ndani sasa hivi, alafu analea watoto wanne nyuma yake. Alafu ninavyokuambia anatumikiana, analimiana mashamba ili wakule, watoto waendelee kuishi. Kesho kesho yake ukaja kusikia ameolewa, amechukua ujauzito wa nyumbani, utamlaumu? Huwezi kulaumu, maana katika hali ambayo iko amo inaweza kumruhusu kufanya kile ambacho yeye anaona kinaweza kuwa sahihi kwake kwa sababu ya kumrahisishia ili wadogo zake waendelee kuishi. Lakini mimi simwombee hivyo. Simwombee awe hivyo, maana angali anajichunga yuko nyumbani kwao na angali anachunga wadogo zake. Wewe mtazamaji ambao unatutazama, kwa nini usiwe na mbili tatu ambao unaweza ukachanga kwa sababu ya kuendeleza maisha ya hii familia ambayo iko hapa? Labda angekuwa na wazazi wake angewasomesha, wangekuwa vizuri hata zaidi yako, wangekuwa vizuri hata zaidi ya watoto wako. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama uko na watoto nyumbani, hii interview utakapoifuata ikuguse, jitie nafasi yake, iwe kama ni wewe ndo ambaye hiki kimekukuta. Uangalie ni nini hasa ambayo unaweza ukafanya kwa sababu ya kusaidia hii familia ambayo tunaikuta hapa. Ni maeneo ya Sange. Chochote ambacho uko nacho, tuma msaada wako ili mimi Hamida Kabange nitarudia tena huku kwa sababu ya kuja kumfikishia msaada wako popote pale ambapo yupo. Tuambie ni nini hasa ambao unaweza kuwaomba watazamaji kwa kupitia matatizo ambayo uko nayo. Unaweza kuwaomba kama wakusaidie nini?
Msaada wa kuwaomba wanisaidie gisi ya kuwatunza waishi, chakula hasa mavazi. Naweza kuwa mimi natamani hata niwauzie hata mapapa, lakini ile pesa ya kuwauzia ile mapapa sina. Na wataweza kuwa wanatamani hata mafuta, lakini ile pesa ya kuwauzia mafuta sina. Naomba tu ile msaada.
Unaweza tuonesha baadhi ya mdogo wako hata mmoja?
Ndiyo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, ni hali ambayo inasikitisha sana. Nafikiri hata hatua mazungumzo yangu labda inaweza kuwa imewakumbusha mengi na baadhi ya wengine wanakumbukia kuhusiana na wazazi wao waliofariki. Dada, utanisamehe, si ndio? Tuambie ni nini hasa ambao unaweza ukaomba kwa watazamaji ili wakusaidie?
Cha kuwaomba wale watazamaji wanisaidie hata pesa za kuchuuza ili niangalie jinsi wale wadogo wangu watasonga mbele kimaisha na kukomaa.
Dada, nini wewe unaweza lomba watu wakusaidie? Na mtanisamehe mpenzi mtazamaji, nilitaka kuzungumza na mtoto mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimekumbwa katika familia yao. Lakini ni kwa sababu tu ya huzuni imetanda sana kwenye familia. Kama unavyojua mwenyewe mpenzi mtazamaji, hujafiwa ndo maana hauwezi kujua. Lakini kama kweli umeshafiwa na mtu yoyote, inaweza ikakugusa hata wewe hiki ambacho kimefanyika hapa. Nikuombe jamani, kuwa na moyo basi. Kuwa na moyo mwema wa kusema unaweza kusaidia hii familia. Inateseka. Hebu tazama umri. Hakuna kinachoniumiza kama umri wa huyu binti ambaye analea hawa watoto wenzake. Inahuzunisha sana. Basi kuwa na mbili tatu ambalo unaweza kusaidia kwa hii familia, ili Mungu aendelee kukubariki, ili Mungu aendelee kukuzidishia. Unapomsaidia yatima ni kama unajifungulia mlango wako wa mbingu wewe mwenyewe pasipo kujua. Mwenyezi Mungu anapenda watu sana ambao wanakuwa wanawasaidia sana wajane pia na mayatima. Haswa yatima ambaye yuko katika hali hii, hana baba, hana mama, pia hana familia yoyote ambao wanategemea zaidi ya huyu mkubwa wao ambao wanamuona hapa.
Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, sitaongea mengi sana wala sitazungumza mengi kwako. Nikwambie tu natoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kunifuatilia vipindi vyangu pia, na kama una chochote ambacho utachangia katika hii familia ambayo leo umeiona hapa, basi endelea kuwasaidia. Piga namba ambazo zinapita chini ya skrini ya Kibenge TV ili msaada wao tuufikishie huko ambapo walipo. Asante, mimi na wewe hapo baadaye tena.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiza Francine.
Kiza Francine.
Ndiyo.
Aliyetoa hii msaada ni majina yako, anaitwa Kiza Makangara. Nini hasa ambao unaweza kumwambia?
Mimi naweza kusema asante sana na Mungu ambariki mahali alipo kwa sababu ametusaidia sana. Sisi ni watoto wa yatima, hatujiwezi. Tanza kuwa vile tuko na mama na baba lakini maisha hakuna. Na tanza kuwa hatuna baba na mama lakini tuko ateseka sana. Tunatafuta ile msaada kama vile ataanza tena tuongezea kwa wengine, atusomesha tena sisi wenyewe tuko secondaire. Asante.
Asante sana. Tuambie kwanza, familia nyumbani ambayo zinawalea zilikuwa zimejiandaaje kuhusiana na shuleni?
Hivi si gisi mimi unaniona hapa, sina baba sina mama, hivi nishaika masomo. Maana naanza tu tafutia tu wengine wenyewe waliozani atia. Naomba tu Mungu ambariki kule aweze wasaidia, awaongezee tena ingine maisha tena kesho bapate tena wakupatia tena wale watu yatima.
Na unataka kutuambia ni familia ya aina gani ambayo wamekuachia? Wewe ndo mkubwa katika familia au kuna wengine watoto?
Ndio, mimi ndo mkubwa na wengine watoto wanne wako nyuma yangu.
Na wewe ndo unawalea?
Ndio.
Unaolewa?
Hapana.
Bado na wewe binti?
Ndio.
Unaishije nao nyumbani sasa?
Naishi maisha tu ya kilimo vile, nikishapata kuniwewa vile, mimi naenda watafutia na hangaikaga tu vile juu nipate ile chakula kuwapatia wale watoto.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie tu Afrika, jamani, kuna baadhi ya watu ambao wanateseka sana, wanateseka sana, na kama wanavyoona jamani, tunakuwa tunachukua pesa zetu tunawapatia watu ambao hawatatushukuru, tushinde kuwapatia hawa watoto mayatima ambao wanaona hapa. Ni hali ambayo inahuzunisha sana. Hebu sikia kilio cha mtoto mdogo, bado binti binti, jamani, analea wenzake watoto. Tujiulize mimi na wewe mpenzi mtazamaji ambao tunatumia pesa zetu kivi tu, itakuwaje? Basi tuzungumze kwa watoto wengine, aidha wazazi ambao wanalea hawa watoto mayatima, tujue nini watatuambia kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.